Baada ya kutamatika kwa msimu wa 2023-24 na klabu ya soka ya Simba kushika nafasi ya tatu ambayo inawapa nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu hiyo imeripotiwa kufanya mazungumzo na makocha kadhaa kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho ambacho kilikuwa chini ya kocha Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola. Klabu hiyo ya Simba imeripotiwa kufanya mazungumzo na baadhi ya makocha ikiwemo pia Steve Komphela ambaye alikuwa kocha msaidizi katika kikosi cha Mamelodi Sundowns kabla ya kutimkia katika klabu ya Golden Arrows na baadaye Moroka Swallows. Inaripotiwa kwamba timu hiyo pia imefanya mazungumzo na aliyekuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca ya pale nchini Morocco, Fadlu Davids ambaye ni mzaliwa wa Afrika Kusini katika mji wa Cape Town City. Davids mwenye umri wa miaka 43 anatajwa kuwaniwa na klabu ya soka ya Simba na tayari waandishi mbalimbali kutokea nchini Afrika Kusini wameripoti kwamba kocha huyo ambaye aliifundisha pia klabu ya Maritzburg United pamoja na Orlando Pirates anatajwa kuwa kwenye rada za klabu ya soka ya Simba, ambapo tunaarifiwa kwamba tayari Simba wameshafanya mazungumzo naye ili aje achukue nafasi ambayo iliachwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Ikumbukwe Simba katikati ya msimu walimtimua kocha Roberto Oliveira ama Robertinho kabla ya kumleta Abdelhak Benchikha ambaye naye hakumaliza msimu akiwa na kikosi cha wekundu hawa wa Msimbazi, ambapo aliondoka na baadaye timu kukabidhiwa kocha Juma Mgunda ambaye alimaliza msimu akiwa na Suleiman Matola. Simba wanatarajia kumtambulisha kocha wao mpya kabla ya tarehe mosi mwezi Julai, ambapo wataanza safari yao kuelekea kule nchini Misri katika mji wa Ismailia kwa ajili ya kuweka pre-season ama kambi ya kuelekea msimu ujao. Na tayari inatajwa kwamba wameshafanya mazungumzo na Fadlu Davids ambaye ni mzaliwa nchini Afrika Kusini. Kocha Davids ambaye ameshawahi kufanya kazi na makocha kadhaa ikiwemo pia Joseph Zineba katika kikosi cha Raja Casablanca ambao wamemaliza wakiwa mabingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja. Alishawahi kuwa pia kocha mkuu katika kikosi cha Maritzburg United, lakini katika michezo 15 alipoteza michezo mingi na akishinda mchezo mmoja pekee kabla ya kutimuliwa. Lakini kama hiyo haitoshi, pia alishawahi kufanya kazi na makocha wengine wakubwa ikiwemo pia Ernst Middendorp ambaye aliifundisha klabu ya Kaizer Chiefs, lakini pia alishafanya kazi na Mandela Seekers pale katika kikosi cha Orlando Pirates pamoja na Joseph Neba katika kikosi hicho hicho cha Orlando Pirates kabla ya kuondoka pamoja na kwenda kwa wababe hao wa nchini Morocco. Hizo ndizo ambazo zimetufikia. Endapo Simba watafanikiwa kunasa saini ya kocha huyu, itakuwa wamepata kocha mzuri, kwa sababu ni kocha ambaye amepata mafunzo yake na ana ile UEFA Pro License, UEFA A diploma, wanasema UEFA Diploma A ile ambayo ni kozi iliyotolewa kule katika mji wa Nyon nchini Uswizi, na alihitimu pale tarehe 1 Juni mwaka huu, almost mwezi mmoja sasa tangu ahitimu kozi hiyo. Na miongoni mwa kozi ambazo walizifanya ama mazoezi ambao waliyafanya, walihudhuria pia katika kozi mbalimbali kwa wahitimu katika kikosi cha Liverpool ya nchini Uingereza. Kocha huyu anayetajwa kusudu soka la kushambulia kama ambavyo alikuwa yeye, alikuwa akicheza katika nafasi ya ushambuliaji enzi zake, huenda akawa ni suluhisho sahihi la wekundu hao wa Msimbazi ambao kwa muda mrefu kidogo wamekuwa wakistruggle kupata makocha, ambapo wamepita makocha wengi ikiwemo pia Robertinho, Pablo Franco Martin na makocha wengine.